Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fahamu kuwa kuna mkutano wa Chama cha Mapinduzi ambao unaendelea pale jijini Dodoma, ambapo huu ni mkutano mkuu unakutanisha wanachama wa chama hicho kutoka pande zote za nchi, yani Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Sasa siku ya pili ya mkutano huo ambao ilikuwa ni siku ya jana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anatoa nafasi kwa viongozi mbalimbali wa matawi, kanda kuzungumza baada ya kufanyika kwa uchaguzi. Sasa mmoja wa watu ambao walipata nafasi kwenye mkutano huo alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sport Club, namzungumzia Murtaza Mangungu, ambaye alitoa maneno mbalimbali pamoja na kupongeza utendaji kazi wa Rais Samia. Sasa kwenye hayo maneno yake ambayo alikuwa akizungumza mbele ya Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema kuwa Simba Sport Club itaendelea kufanya vizuri, lakini wale wanaendelea kufanya maigizo waendelee, akisema kuwa Simba itaendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini wale ambao wanaendelea kufanya maigizo basi waendelee, na kujinasibu kuwa Simba itaendelea kuwa mwakilishi bora wa Tanzania kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa. Sasa baada ya kumaliza kauli yake, alirudisha kipaza kwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema kuwa Haji Manara yuko wapi? Yani akamuulizia Haji Sunday Manara na kusema kuwa nilimuona jana hapa, ingawa hakupata kura, lakini angekuwepo hapa ningempa kipaza. Akajibu kuhusiana na hoja ambazo ametoa Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sport Club. Sasa baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona sio kesi sio deni, hakuwepo, basi akashusha makala yake ambayo alikuwa akijinasibu kuwa Yanga ndo club bora kuliko Simba Sport Club. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya: kwa jibu lako tu Mheshimiwa Rais, umetujibia tayari wananchi. Hiyo Yanga anayoisema inafanya maigizo ndio bingwa wa nchi unayoiongoza, lakini hiyo timu anayoitambia huyo mtu kila siku tunaipasua. Tucheze Dar tunawapiga, tucheze Mwanza tunawakong'ota, wakija Zanzibar pia tunawafunga. Nani mfanya maigizo baina yetu? Hivi ningemuuliza zile bilioni 20 alizozipokea hundi yake zipo wapi? Angejibu nini? Hayo sio maigizo? Nisamee Mheshimiwa mwenyekiti na rais wetu, kwa kuwa mimi sio mjumbe wa mkutano mkuu. Leo niliondoka na flight ya asubuhi kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine za ujenzi wa taifa lako. Akachinje kuku huyo Mangungu, leo angepata majibu takatifu. NB, kutajwa tu na mkuu wa nchi mahali kama hapa na mbele ya umma huu ni heshima kwenu nyinyi wananchi wenzangu. Yani anasema kuwa yeye kutajwa na Mheshimiwa Rais kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulikuwa na watu wengi zaidi ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama wa timu hiyo. Sasa Haji Sunday Manara ni kama vile anajibu kwa sababu hakuwepo pale, anasema kama Mangungu ambaye anasema kuwa Young Africans ilikuwa ifanye vizuri au inafanya maigizo kwenye michuano ya kimataifa, ndio hiyo timu ambayo ikikutana na timu yake ambayo ni Simba Sport Club anaikongota, iwe Mwanza iwe wapi, anafanya vizuri. Hayo ilikuwa ni majibu ya Haji Sunday Manara kuhusiana na kile ambacho amekiongea mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu. Sasa wadau kama kawaida huwa wamwache Haji Sunday Manara atambe hivi hivi. Sasa wadau kwenye comment wakawa wana maoni mbalimbali. Mmoja hapa hivi anaitwa Joina_TZ anasema du, sipati picha ya Elbugati angekuwepo hapo tungepata raha sana walahi, majibu angelitoa nchi nzima na Afrika Mashariki ingepata raha sana walahi. Mwingine akaja kusema kuwa hapo kwenye kutajwa na rais kutasababisha uongezewe adhabu na yule Msomali. Mwingine akasema kuwa Manara hayupo na katajwa, alafu kumbe na jana rais alikuona. Imagine mpaka rais anakutambua. Haji Manara aliye jirani na kila asiyemwacha anaweza jipigia kitanzi. Mwingine akaja kusema sema JK ni mtu wa kipekee sana, timu anayoshabikia imepigwa dongo lakini yeye anacheka kwa afya wala hana shida. Hapo anazungumzia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo kipindi Murtaza Mangungu anaongea maneno haya basi yeye alikuwepo na alikuwa akitabasamu kama kawaida yake ile. Batuli Actress akaja kusema wananchi, akaondoka akaeka alama ya kopa. Mwingine akaja kusema paka useme flight baba, si useme uliondoka tu. Yani anamuuliza Haji Sunday Manara ni mpaka aseme aliondoka na flight, si angesema tu aliondoka. Daudi Yanga akaja kusema kuwa Mangungu ana bahati sana kudadeki. Yani anasema kuwa mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu ana bahati kwa sababu angekuwepo Haji Sunday Manara ni kama vile moto ungewaka. Mwingine akaja kusema kuwa bonge la heshima sana kutajwa na rais wa nchi. Anampongeza Haji Sunday Manara kutajwa na rais wa nchi. Anaitwa Dr. Jeleka Sanga, anasema kuwa ni heshima kubwa kwa Haji Sunday Manara kutajwa na rais wa nchi. Mwingine kusema kuwa viongozi wetu bwana, utakiwi kubagua kitu katika sekta yako, hata kama ukipendi inabidi ufiche hisia zako tu hata kwa sekunde. Sasa nini maana ya uongozi? Hiyo Simba yenyewe sasa akaona na maneno mengine kwamba Simba ni kitu fulani ambacho Si kizuri. Okay, mwingine anasema Pancho WCB anasema kudadeki, only Bugatti is here. Anasema kuwa Haji Sunday Manara ndio peke yake yupo. Hayo ilikuwa ni baadhi ya watu ambao wamecomment kwenye hiyo post aliyoposti Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Choice Sport, usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport TV. Usisahau pia kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Scope Boy, Rider wa Game, The Last Defender. Till next time, bye bye.